Sasa haya maswali gani sasa? Eti mtu wa kwanza kuchimba madini. Mtu wa kwanza kuchimba madini atakuwa nani? Mtu wa kwanza kuchimba madini Saladini. Saladini ndo wa kwanza kuchimba madini. Sina kama ile Saladini, Saladini, Saladini mami Juli. Saladini na Juli Taxi ndo watu wa kwanza kuchimba madini. Haja nikomoa nimejua. Ni Saladini na Juli Taxi. Imeisha ile hapa nishamaliza hii. Juisi ni aina gani ya matunda? Juisi ni aina gani ya matunda? Kwa matunda ni juisi. Ana ah, wewe Mnyabi.
We Mnyabi. We nimekusakanya.
Mnyabi. Umetokea sasa.
Mpaka nimekupata, nimeambia kila napoulizia naambiwa kaenda sheni.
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 Nimeenda tusheni bwana.
Hiyo ndo nini?
Nimeanza tusheni mwenzako.
Hiyo ndo nini?
Hiyo sasa ndo kama vile unaenda kukutana na mwalimu, mwalimu anakupa kunaitaga quiz.
Sema ime sound good.
Imesandi mwana, unajua mambo ya quiz ni nini?
Inajulia wapi ndo nini?
Makwizi unapewa maswali na kwambia inabidi uyajibu.
Kwa question.
Question. Question.
Maswali gani Mnyabi ya nini maswali kwanza wewe na maswali wapi na wapi?
Sasa mimi na maswali wapi na wapi? Sasa mimi si ni mwanafunzi. Sasa je,
Mnyabi unanibeba mimi akili kijinga jinga, mwanafunzi umeanza lini?
mwalimu wangu mimi hapa ananitaga mimi student na nimeanza muda.
Yaani umeanza lini kivipi imekuwaje wazazi wako wamekupeleka shule wewe hawawezi kukupeleka wewe shule?
Mimi ndo nimetaka.
Ada zote tunakulaga.
Nilijua nitakula time mwenyewe kama nikianza shule, lakini mzazi sasa hivi kanigutukia.
Ai imekuwaje?
Nyabi baba yangu ana roho mbaya.
Anakufuatilije Mnyabi? Mnyabi unataka kula hela bila kunipa, nishakujua.
Hapana bwana, niamini mimi sasa.
Sikuamini kwenye hili.
Mnyabi, sikiliza sasa.
Imekuwaje?
Babangu si ameamua alipie na Azam Pesa.
Azam Pesa.
Alijua tu akinipa keshi nita nayo. Kweli vile.
Azam Pesa walipia.
We Mnyabi, kumbe hujui. Ha!
Azam Pesa walipia ada.
Wewe Mnyabi.
Babangu mimi anatumaga hela, anakuaga na ananunua
Ehe. Maji si ndio?
vocha.
Vocha sio?
Basi.
Ndio sasa babangu mimi amedevelop. Sasa hivi anatumia Azam Pesa kulipia ada.
Inawezekana
Sasa hivi watu komoa.
mimi wakinipeleka shule akinilipia hela na Azam Pesa naiba mpaka Azam Pesa yenyewe.
Anasipokuwa na akili wewe.
Nipe maswali gani anakufundisha huyo teacher?
Unataka maswali sasa?
Taja nini kigumu?
Nikupe maswali sasa.
Wewe unajua mimi ni genius.
Wewe Mnyabi wewe, jini nini? Jini nini? Sasa sound good.
Imenitoka.
Eti mimi ni genius, genius.
Sijasema hivyo.
Nini sasa?
Nimesema genius.
Genius.
Kwani kitu gani hicho?
Nikuulize swali.
Leta maswali.
Naanza la kwanza.
La kwanza linasema
Linasema swali nakuja hivi.
njoo wewe na swali. Wewe vipi? Eti swali linakuja, linakujaje peke yake? Leta swali.
Mtu wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro anaitwa nani?
Ndio. Ndio. Mtu wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro.
Ndio.
Asa mbona swali rahisi hilo Mnyabi? Huyu atakuwa ni Mchaga ama Mpare?
Mchaga ama Mpare?
Sasa unataka kunibishana ni mpumbavu wewe.
Haa.
Mchaga ama Mpare?
Mtu wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro Mnyabi alikuwa anaitwa hivi Sir Alexander Bell wa tatu. Nimepatia jina.
Emtoka hapa. Mshaanza kuchanganyikiwa, ni Mswahili, ni Mkongo, ni Mzungu.
Mzungu tena.
Umedata wewe. Wachaga wako miaka yote pale pale Moshi pale mlima uliko.
Sasa
Hawajajua vipi, hawajaona vipi bwana, wasipande wakaonyesha bwana. Nani alimuonyesha? Nani alimwambia kuna njia hapa, pita hapa, tobolea hapa, kama sio Wachaga? Walimuonyesha Mchaga, Mchaga ndo alimuonyesha ama Mpare. Lakini ukiniambia saa kama tatizo ni saa, si ndio?
kwa nini sasa hapo si
Basi Sir Alex Ferguson kapanda, ndo wa kwanza kupanda mlima.
Sir Alex Ferguson?
Ferguson.
Ah, tatizo ni saa.
Simetaka saa hata saa 7 pia.
Sasa nyinyi si mkopo mpo viral, katokea mzungu toka nchi za watu kasema kana kapanda mlima akaupeleka viral, ndo mtu wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro.
Kaupeleka aje viral bwana wewe. Kichwa lako box kweli, kumbe wewe ni box wewe.
Mimi.
Alipelekaje viral sasa? Alikuwa alipostia na kitu gani? Alikuwa anatumia simu gani ambayo hata ingekuwa ina support ya Azam Pesa?
Aha, mambo ya kwenda viral kwamba alipostia na nini?
Na nini?
Kama sasa hivi kopo kuna Instagram, zamani kopo kuna Gram.
Sawa.
Mchongo sina nini kupost.
Na sound good.
Kwanza najua baba yako ameniambiaje?
Kakwambia
Hata kaa kusomesha tena.
sitaki shule.
Taka shule
Mwenyewe sitaki shule, nishachoka. Maisha yangu yenyewe tu ni shule. Na kushangaa unahangaika na shule.
kweli.
Wewe inabidi ufundishe watu kuhusiana na shule kwa sababu wewe maisha yako ni shule.
Hey.
Mimi maisha yangu ni shule.
Mnyabi nitakutukana kizungu.
Na we lete matusi nikusikie unanitukanaje.
Come on.
Mnyabi umeniuma.
Imekuma eh?
Takuongezea jingine.
Wanyabi usinikere.
Takuongezea jingine.
Usifanye hivyo.
Salvation wewe. Hilo jipya hilo. Hilo linaingiaga mpaka kwenye moyo ndani hivi. Unataka kumtima. Ona kofia yako kama mzee wa miaka 92.
Kingamuzi wewe.
Mimi kingamuzi, ya kingamuzi wewe mwenyewe bwana, sita mimi kingamuzi.
Tena cha Azam. Kingamuzi tena cha Azam.
Kingamuzi unajua maana yake ni nini?
Toka.
Ungamui kitu.
Hujui kitu yani.
Hii ni maajabu.